Nimefanya video mingi nikiwaambia kwamba a lot of TikTokers ama content creators ama influencers huwa wana sacrifice life zao for fake life. Nyinyi watu ni kama hamuamini. These people can do anything for you to see venye wanaendelea vizuri, but kumbe deep down wanakufa polepole, hamuelewi. So kuna huyu msichana, she's from American, okay, au Black America, anaitwa Ashley. Sawa. Ashley Jene ako 31 years. Ni msichana wa miaka 31. Sawa. Ashley ni influencer, TikToker. Ukienda kwa akaunti yake ya TikTok anafurahisha watu na view, fake life, beautiful views ndo anapea watu. Unaona mara ako wapi, mara ako wapi. So msichana 2 days ago ameletwa vacation, amepelekwa vacation na mwanaume na ambaye alikuwa gifter wake pale TikTok. And they later came to wakakuwa kama ma lovers. Huyu mwanaume akamtoa America, akamleta wapi? Zanzibar. Akamleta Zanzibar vacation. Venye alifika Zanzibar vacation, these people wakafanya photoshoot mzuri. Huyu mwanaume hadi akalipia sijui ni lioness ikitembea mbele yao, akapropose. Hmm? Wakarekodiwa video. Huyu mwanaume hadi akalipa someone to record the moments, wakienjoy life pale na like wakijivinjari vilivyo. Unaona, akatumia familia yake picha akiproposiwa, videos akiproposiwa, picha za venye wanaendelea, picha zake venye anaenjoy huko na wanyama. Like akaonyesha familia yake everything was okay. But guess what? After spending 2 days in Zanzibar, huyu msichana akaweza kuuliwa na huyo mwanaume. Amekombolewa nyumba very expensive, a beautiful villa. Mwanaume alienda akamumalizia hapo ndani, sawa, na akatoka na aka make it look like huyu msichana alijitoa uhai yeye mwenyewe. Aka make it look like alikuwa anajaribu kujitoa uhai. I don't know how he managed to do that, but sometimes devil anaweza fanya many things that mtu hawezi imagine kama zinaweza fanyika. Amemumaliza after kumproposia and then ame make it look like huyu msichana alijitoa uhai na hakumaliza kabisa. Huyu msichana alipatikana akiwa conscious, but the guy made sure nitakuacha kwa hali yenye hata ukienda hospitalini hautasaidika. So you know huku ni Africa, huku si US, huku ni Africa. Zanzibar iko hapa Tanzania. So walimpeleka kwa local hospital yenye ilikuwa karibu. Kwa local hospital at your first aid whatever whatever, the girl alikuwa asha pass just like that. And sijui wale askari wali blackmailiwa ama kulienda nini, walipigwa na hizo madawa wakakuwa sijui I don't know, wakaandika report kwamba huyu msichana alikuwa anajitoa uhai ye mwenyewe. Hiyo ndio report yenye iko. Na nyinyi mkiambiwa wacheni kutamani life za watu, you don't care. These people made heavy heavy sacrifices kwa hizi life mnaona kwa social media. Unaona mtu ameenda vacation, hujui analipia nini. Huyu msichana nani anajua kazi alikuwa anafanyiwa na huyu mwanaume? Labda alienda kujaribu kububuliwa zile za Dubai port whatever. Hmm? Akajaribu kukuniwa kwa mdomo ikashindikana. Labda alikuwa amefanyiwa all the dirty things you can imagine before hata atolewe uhai wake. But huyu kama msichana tu, msichana anataka kufurahisha watu, alichoose hii life kufurahisha watu, kudanganya watu kwa media. Oh, I'm living a good life, I'm enjoying life, but in the real sense anaenjoy pesa ya shetani ambaye shetani mwenyewe hana free gift, akailipia na uhai wake. Sasa hii family wako wanataka justice, wanataka justice ikiwa wapi? Mwanaume ashaachiliwa na akarudi kwao US, na akisharudi US, since ni kesi imefanyika Zanzibar, nothing can be done, nothing can be done. Ilifanyikia Zanzibar, nothing can be done. Ametoa msichana wenyewe uhai juu ya hizi fake life watu mnajiekelea kwa social media. Hmm? But msichana kwa kulipia zile mambo amefanyiwa na hizo pesa zote huyu mwanaume amespend on her, the only way to pay ilikuwa ni kutolewa, ni kumalizwa. Anaproposiwa hadi wanalipa lion simba itembee mbele yao, eh? Wana have life yenye a lot of us tumefika Zanzibar lakini hatuja Hizo mambo. Hmm? Watu wengi tumezoea tukienda Zanzibar ni ile place ya kujirusha tu. Hey, welcome to Zanzibar, ile ya kujirusha kwa maji. This girl did not go there. Alienda kwa zile expensive expensive places and hotels. Eh? Huko ndo alikuwa amepelekwa na huyu mwanaume. And deep down she believed that huyu alikuwa fiancé wake. What can we do? If not to teach our daughters that Satan has no free gift. And let me tell you, some men ni kama shetani. The sooner tutafunza wasichana wetu hivi, the better. A lot of men ni kama tu shetani, hawana gift ya bure. They will even take your life. Juu ya nini? Juu ya pesa kidogo amekusaidia. Tufundishe wasichana wetu kujitegemea. Kama uko na msichana tu, like mule ukimfundisha ongopa vitu za bure. That is the main point. Ongopa vitu za bure. Don't depend on sijui whatever in everything, ati oh, kila kitu mwanaume, ati oh, sijui nini, ni lazima unipeleke, lazima. Fundisha msichana wako. If hata ili akose kukusikia kama umemwambia, than kimupate kama haukumwambia. Heri umwambie msichana wako akose kubadilika than hiyo kitu impate kama haukumwambia. Sahii familia huyu msichana iko US inalia justice, inalia justice ni gani? Ni mwili kurudishwa US. What else could be done? Eh? Ile hoteli walikuwa haikukuwa na CCTV. We know kama hizi nchi zenye watu wanaenda vacation vacation, hakuna CCTV kwa room. Hiyo ni place ya kuenda visitors Zanzibar. And wakipatikana wameweka CCTV kwa room yenye inalala watu, ni hiyo ni makosa, watashtakiwa. So hakukuwa na CCTV. CCTV ziko yes kwa hoteli nje, but pale kwa ile room ndani nobody knows what was going on there. Hizo siku nobody knows because inasemekana huyu msichana alipatikana akiwa very weak, very very weak. And this girl was calling wazazi wake kuwaambia ako sawa. Kumaanisha huyu msichana alikuwa na sacrifice every minute, alikuwa ananyonywa damu polepole, damu yake inanyonywa polepole for those days hadi maisha yake ikakatwa short at 31 years. At only 31 years. Na watu mnataka kusema bado hamuoni kwamba hizi social media zinamaliza watu. That was a sacrifice being made there. Hiyo ilikuwa sacrifice. Na jamaa akaamua hii sadaka nitaenda kuitolea mahali fulani, na nikiitoa nitakuconvince to an extent of nitapropose. Na alikuwa amepropose na gold ring, alikuwa amepropose with a gifts, alikuwa amebook ndege, alikuwa amebook ile class mzuri VVIP huko. Alikuwa anaenda anasafiri ni kama yeye ni mdosi, anasafiri venye anataka, amelala kwa ndege, yani amebebwa na ile, eh? Acha tu. Ushaona Emirates ile VVIP venye inakaanga, VIP ama VVIP venye inakaanga, hmm? Hata na economy whatever na sijui business whatever, VVIP ushaiziona venye ufanana? Uko na choo yako pale, ukiitisha anything you demand inaletwa immediately pale. Uko na air hostess wako anakushughulikia. Huyu msichana alibebwa na ndege kama hiyo, inakuwa imekaribia tu private jet, ni venye tofauti tu, mumebebwa kande side moja, lakini huko nyuma kuna wale wa economy, wa business, whatever. Huyu msichana alikuwa amebebwa na ndege kama hiyo kuletwa Zanzibar, lakini main point alikuwa ni kuletwa nini? Kuletwa Zanzibar hamalizwe, uhai wake uchukuliwe. Manake shetani alidemand, nataka roho yake, nataka damu yake, but naitakia, nataka niichukulie place fulani, and that what happened. Wasichana na kukimbililia wanaume, wasichana na kukimbilia things they can't afford, it will cost you. If wewe ni mwanamke, make sure, wasichana, make sure unakimbilia ile kitu yenye you can afford. Make sure umekimbilia the life you can afford as a lady. Kuendelea kukimbilia life sijui za watu oh, TikTok sijui nini, pressure itakuwa na hawa watu wanaishi fake life na kusacrifice life zao wenyewe. May she rest in peace. Sina la kusema. Vitu kama hizi nafanyanga ndo zikuwe kama onyo. Like I'm creating an awareness. So wewe ukiignore shida yako, bora umeona na umesikia. Ni kubaya sana for girls. Ni kubaya sana for girls to be depending on men. Kaa ukijua hivyo.